Ehe, Airtel nao washazingua. Bando limekata. Limekataje bando? Mama, na nimeongea kwa nguvu. Huyu jamaa kanisikia. Siku ya kufanyani miti yote yateleza. Siku ya kufanyani miti yote yateleza. Sasa kazi unayo. Ehe, kinaanza kutia huruma. Sasa nikwambie, najua kabisa hiyo simu yako isipokuwa na chaji au bando, wewe si lolote si chochote. Sasa ni zamu yako kuteseka. Chezea mishoti hiyo na kupiga mishoti. Mama we, ye, ui, toba we. Ah, umelia vizuri hapo. Hebu rudia tena, chezea kitu kingine hiko. Yii, moto moto! E bwana we Black, najua kabisa nimekukosea bwana, ndugu yangu, eh? Ila usifanye hivyo bwana, unaniumiza eh? Ah, nakuumiza sio? Wewe ulivyokuwa unanifanyia mahoja kwenye hili panga hapa juu, unadhani mimi nilikuwa siumie? Shenzi matusi. Sasa leo utaenda kuchezea adhabu nyumbani kwangu, na kuanzia leo utakuwa kibaraka changu. Haya, tondoke. Mrs. Mabuti, mimi nikwambie tu, najua kila kitu, najua kuwa mumeo kwa sasa hana kitumbua. Kwa hiyo hilo kwangu mimi usiniulize kuwa nimejuaje.
Jamani, sasa ilikuwaje mpaka akapata hicho kitumbua eh? Maana mimi nachanganyikiwa, sielewi. Najua kabisa mme wangu alikuwa na makende makende safi kabisa yaliyonyooka. Sasa leo imekuwaje abadilike awe na kitumbua kinachofanana na mimi kweli?
Ah, sasa wewe Mrs. Mabuti unataka kunichekesha. Kwa hiyo haujaona maneno yote mpaka useme kitumbua kinachofanana na wewe. Anyway, sasa nikwambie tu ukweli, kwa nini mumeo mpaka leo unamuona ana kitumbua? Unajua mtu akikupa heshima na wewe umheshimu. Kwanza Afande Mabuti ana madharau. Kuna siku nishai kumwambia nenda kule msituni, kuna watu wameingia, akasema hapana, mimi siendi, siwezi kwenda, nimechoka. Nikamwambia hii ni amri kutoka kwa kapteni wako, kiongozi wako hapa kwenye kambi ya kijeshi. Akasema "Ah, hiyo utajua mwenyewe, mimi siendi." Na leo nataka nikupe siri, mumeo ni mchawi.
Ha, ni mchawi?
Ndiyo, ni mchawi. Yaani ameniloga mpaka siwezi kutambaa. Siwezi hata kusimama. Nikamwambia mimi, unaniloga unanijua vizuri eh? Unajua mimi natokea wapi eh? Natokea nchi gani eh? Mimi ni mtu mbadi, mimi siwezi kulogwa namna hiyo. Akaambia hey, mimi nishakuloga hivyo. Nikamwambia unaniloga, unanijua mimi natokea wapi lakini hey, sijui. Sawa. Nikamwambia aha, sawa. Nikamtoa kengele yake nikambandika kitumbua mimi, ndio mpaka leo unakiona pale kuna kitumbua, ni mimi huyo.
Kwanza nitumie hii fursa kuomba msamaha kwa mme wangu baada ya yeye. Naomba msamehe sana mme wangu eh? Natamani hawe kama zamani. Kama ni wewe na wewe unaonekana kabisa una roho mzuri. Naomba msamehe mme wangu, arudi na makengele yake, makende yarudi.
Yaani sio kama nashinda kumsamehe, ninaweza kumsamehe, lakini ukitaka nimsamehe ninaweza kumsamehe, lakini kwa sharti moja tu. Je, uko tayari nikupe hilo sharti?
Niko tayari kabisa. Ni sharti gani hilo, kapteni?
Yaani simu haina bando, simu haina chaji, lakini bado umenipokonya ewe Black eh? Kwa nini usinipe hiyo simu ukanifanyia mpango wa bando nikutoa hilo panga hapo kichwani eh?
No, no, no.
Tatizo lako unajifanya kama watu hawakujui. Mimi nakujua vizuri wewe. Yaani kama ukiwa na simu yenye chaji vizuri na yenye bando eh? Mimi siwezi kukufanya chochote kwa kuwa hapa kichwani kwangu kuna panga. Kwa hiyo nakwambiaje, niko tayari kuteseka na huu mpanga, lakini sio kukopa simu ili uweze kunitoa, kwa sababu wewe ni kigeugeu.
Na umesema mwenyewe kuwa umeumisi ule ugomvi, kwa hiyo tuendelee na kazi yetu. Ah, Blaki, ni lini nilisema kuwa mimi nimeumisi ugomvi mimi na wewe? Lini? Na siku gani? Na tarehe gani? Alitamka mwenyewe akisema, oh, nimeumisi ule ugomvi wetu wa mwaka mmoja. Leo ananikana kuwa yeye hajasema kuwa hajaumisi ule ugomvi wetu. Sasa nakuuliza we mganga wa kidigitali Shabani, nikukumbushe na ile mishoti ama ni nyamaze tu? Mishoti tena? Basi bwana Blaki. Naomba unisikilize kwa makini Mrs. Mabuti. Hili ndilo sharti ambalo litafanya mimi nimsamehe huyo mumeo, nimtoe kile kitumbua, nimrudishie kengele yake ama makende yake. Sharti moja tu, unatakiwa kulala na mimi katika usiku huu wa leo. Lazima tufanye mapenzi leo usiku.
Gadaf mtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadaf mtaa.